Hali ya juu. Ukiangalia kuanzia mechi imeanza, wenyewe hawakuwa na haraka ya kushambulia, ikatufanya sisi tujisaulishe ama tujiaminishe kwamba sisi ndo tunahitaji kushinda.
Ndio.
Kumbe ni mchezo wa mpira ambao mtu yoyote anataka kushinda. Ukiangalia Kongo wenyewe walikuwa wanahitaji pointi 3 kufuzu hatua inayofuata. Kwa hiyo utapata wapi mechi nyingine ya kupata pointi 3 kama hii ambayo unaicheza sasa hivi? Hicho ndo kitu ambacho sisi tulisahau. Tulipiga mahesabu kwa upande wetu, tukasahau kidogo upande wao.
Naam.
Ukiangalia hata upande wa kulia ambao Elia ameingia kufanya mabadiliko, ni hesabu baada ya dakika 4 baada ya kutoka Lusajo.
Yes. Yeah.
Baada ya kutoka Lusajo amekuja kucheza upande wa kulia Job.
Yeah.
Job sio right back 100%. Kwa hiyo kuna vitu atakuwa anakosa, kwanza speed ya kurudi nyuma, lakini pia kumsoma mtu unayemkaba. Asilimia kubwa ukiangalia magoli la kwanza, Job alikuwa karudi katikati, Elia akabaki peke yake. Goli la pili pia mpira unavyopigwa unaona kabisa distance aliyokuwa nayo Elia na mtu anayetoka kumkaba ni kubwa. Kwa hiyo unaona mistake ndogo ndogo ambazo angeingia beki labda wa kulia ambaye anaweza akacheza man to man na Elia kwa nafasi ile, ingekuwa na rahisi kupunguza hata idadi ya magoli. Lakini ndo tunajifunza, tunaendelea kutengeneza timu kama tunavyoamini, lakini wakati wa kufanya makosa, kupunguza makosa ni huu.
Naam, tunaungana na mchambuzi wa masuala ya soka kwenye line Dominic Salamba. Salamba, umeutazama mchezo huu, karibu sana, unaungana na sisi katika mahakama ya michezo. Stars imekwama wapi leo mbele ya Wakongomani?
Nafikiri miongoni mwa changamoto tulionayo ni kuwa na matarajio makubwa tofauti na uhalisia. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tuko nayo. Hakuna ambako tumekwama kwa maana ya kimbinu, kwa maana ya kiuchezaji, kwa maana ya maandalizi. Ambacho kimetukwamisha ni quality. Ziko mbili tofauti. Wenzetu wana ubora, wenzetu wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo wao kama wangeshindwa kupata matokeo ni kutokana na makosa yao wao wenyewe, lakini sio kuzidiwa mbinu. Timu yetu tuko nayo ni timu nzuri, lakini bado haijafikia kuwa na level za kiushindani kwa mataifa kama ya Kongo. Ili tufike huko ni lazima tukubali kuwa na mikakati ya muda mrefu. Kuendelea kuamini katika hii shamla shamla, katika kuhamasishana si kitu kibaya, lakini wakati mwingine kinakuwa hakiwezi kuwa na matokeo chanya, kwa sababu uhalisia wa mpira unabakia kuwa ni kiwanjani, mwenye timu nzuri anapata matokeo.
Kwa hali halisi ilivyo, unaiona wapi nafasi ya Stars kuelekea katika fainali zijazo za Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON huko Morocco?
Inaweza kupatikana nafasi kwa sababu mpira una matokeo matatu, bado tuna mechi mbili dhidi ya Guinea na mechi dhidi ya Ethiopia, lakini ukienda kwenye uhalisia tuna wakati mgumu, kwa sababu ukiangalia hata kiwango cha Guinea pamoja tuliwafunga nyumbani kwao, tuliwafunga si kwa sababu ya ubora tulionao, tuliwafunga ni kutokana na wao kuweza kutu underrate. Kwa hiyo kama wakija kwetu na wakacheza katika level yao, bado ni mechi ngumu kwetu. Kwa hiyo nafikiri kubwa tu ni kuendelea kuongeza bidii na kurekebisha baadhi ya makosa, ili pengine tukipata matokeo dhidi ya Guinea pengine na Ethiopia, hapo tuangalie mwisho itakuwaje. Lakini kimsingi hatupo kwenye wakati mzuri, kwa sababu kwa level ya Guinea na Kongo ni watu ambao wana level ambazo zinafanana. Guinea ana uwezo wa kupata matokeo dhidi ya Kongo.
Naam, shukrani sana Dominic Salamba, huyo mchambuzi wa masuala ya kandanda nchini Tanzania, akiungana na sisi na kutupatia maoni yake kwa jinsi alivyoitazama Stars hivi leo ikicheza dhidi ya Kongo na kupoteza kwa kufungwa mabao 2-0. Ni back to back Stars imepoteza. Kumbuka mechi awali ambayo ilichezwa kule nchini Kongo, Stars ilifungwa bao 1-0, na leo ikiwa nyumbani imepoteza kwa kufungwa idadi hiyo ya magoli. Mmoja kati ya mashuhuda na waliokuwepo uwanjani hivi leo ni Alhaji Ismail Aden Rage, mdau mkubwa kabisa wa mpira na katibu mkuu wa zamani wa Fati, sasa ni TFF.
Sahihi. TFF.
Yeye maoni yake ni haya hapa baada ya dakika 90 za mchezo.
Wengi wao wanaonekana wamechoka sana. Bahati mbaya, wenzetu walipogundua wachezaji wetu wamechoka, walibadilisha wachezaji wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo we have a long way to go. Mimi nawapongeza Watanzania wengi wamejionyesha kuipenda timu yao, wamejitokeza kwa wingi. Mimi naomba wasikate tamaa, bado tunayo nafasi kwa sababu sisi ni wa pili mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tujitahidi michezo iliyobaki yote tushinde. Wachezaji wao karibuni wote ni professional players. Wachezaji professional ni tofauti na local player. Lazima tukubaliane. Kikubwa zaidi ilikuwa defense haikuwa vizuri leo na wachezaji wetu walichoka leo. Sijui kwa nini walichoka. Nadhani mliona na wengine walikuwa wanaomba kutoka lakini hawatoki. Nafasi bado iko kubwa, msikate tamaa. Na nyinyi waandishi ndio tunawategemea, mtusaidie kupiga debe ili tuweze kuqualify.
Na Mrage huyo, swala la uchovu uliliona?
Yes.
Kama nilivyosema awali, kwenye dakika 60 kuelekea mpaka nahisi kocha alichelewa kuona ama alikuwa na imani kubwa na wachezaji wake, lakini kuanzia dakika 60 ulikuwa unaona wachezaji nguvu walioanza nayo ilikuwa imepungua kwa kiasi kikubwa. Ni wachache sana ambao ulikuwa unaona hata movement za kufuata mpira zilikuwepo, mfano Mbwana kwa sababu uzoefu wake na kwa bado tanki lake linatosheleza.
Ndio. Yeah.
Mzize kipindi cha pili baada ya kukosa ile chance kuwepo kabisa kwenye uwezo ambao tushamzoea. Lakini pia nadhani inachangiwa kwa Mzize ni nafasi ambayo anacheza katika klabu yake, mara nyingi anatokea sub, kwa hiyo kuanza mechi na kumaliza inakuwa ni changamoto kidogo. Upande wa pili Kibu naye alijitahidi, lakini upande wa Kibu ilikuwa ni changamoto kubwa, sababu alikuwa anakuwa marked na watu wawili na uwezo wa kukaa na mpira na kutoa pasi mapema ndio uliomcost ama uliofanya asionekane bora zaidi, kwa sababu kuna muda unaona nafasi ya kulazimisha kutoa pasi inapatikana, lakini ana hold kidogo, labda mwenzake akae kwenye nafasi nzuri, kitu kilichomfanya awe anatumia nguvu kubwa kuguide mpira.
Yeah.
Sasa ukiwa unatumia nguvu kubwa kuguide mpira, inafika stage unazidiwa, kicho kilichokuja kutokea. Na ukiangalia pia eneo la katikati, Mudathir alicheza vizuri ingawa alitoka mapema, Mtasingwa aka control game vizuri. Ni nafasi ambazo waliweza kuzimaintain vizuri katika mechi nzima.
Okay.
Yeah.
Kabla kwenda kuwasikiliza mashabiki wenyewe wenye timu yao, tuende tumsikilize naibu waziri katika wizara yenye dhamana ya michezo Hamisi Mwinjuma Mwana FA. Yeye anasema nini, amezungumza nini baada ya kushuhudia Stars ikilala nyumbani kwa kufungwa mabao hayo 2-0.
Yaliyotokea yametokea. Mimi sijafunga milango kabisa, naamini kwamba bado tuna nafasi. Tumebakisha mechi mbili kati ya Guinea nyumbani na Ethiopia ugenini. Kwa hivyo naamini katika mechi hizo lolote jambo linaweza kutokea, kwa sababu tuliobaki nao na wenyewe wote wamebakisha mechi na Kongo ambayo ndio timu ngumu kuliko zote katika kundi letu, na bado tuna pointi 4. Wanaotufuata ni Guinea wana pointi 3. Sijajua matokeo yao na Ethiopia leo yatakuwaje, lakini manake wakati mwingine unacheza mechi zako na unakaa kuombea wenzako mabaya. Mimi nawaombea Ethiopia washinde leo. Yes, nafasi bado tunayo. Kama ambavyo nimesema, tumebakisha mechi mbili na Guinea na Ethiopia, timu zote ambazo tumecheza nao. Ethiopia hapa walitoa draw, walishangilia kweli kweli, na Guinea tumewafunga tukiwa ugenini. Kwa hivyo ni sisi tu kuanzia hapa tulipofikia leo, tuendelee mbele, lakini naamini tuna uwezo wa kushinda mechi hizo na tuka qualify kwa AFCON 2025. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, amekuwa anaonyesha kwamba yeye ni mwanamichezo namba moja, sio kwa sababu tunampa sifa tu, lakini anafanya kwa vitendo. Hii safari yetu ya mechi iliyopita kwenda Kongo alitoa ndege nzima kuhakikisha timu inarudi na kuwa katika kiwango bora cha kupambana na Kongo hapa. Bahati nzuri mechi zote mbili hatujapata matokeo, lakini Mheshimiwa Rais amekuwa akiendelea kutuunga mkono na nichukue fursa hii kumshukuru sana. Tunamuomba radhi kwamba mechi zote mbili hizi hatujapata matokeo ambayo tulikuwa tunayakusudia, lakini ndo mpira unavyokuwa, kuna matokeo matatu. Sisi timu tuliyocheza nayo inatuzidi sana viwango na hatujapata matokeo, lakini tunaanzia hapa, tunaendelea, tunaanzia tulipoishia na tunamwahidi tutafanya kila lililo ndani ya uwezo wetu kuhakikisha tunapata matokeo mazuri mbele ya safari. Kongo ni timu nzuri sana, ukiangalia sijui ni wachezaji wangapi pale wanacheza ndani. Nikueleza tu kwamba ukitaka kujua ubora wa Kongo, angalia kwamba Fiston Mayele hana namba ya kuanza. Kwa kina Max Nzengeli ndo hawaitwi kabisa. Kwa hiyo unaweza kupata picha tulikuwa tunacheza na timu ya namna gani. Lakini hata sisi kiwango chetu sio kibovu, tumecheza vizuri mwanzoni. Ni ile tu kwamba kuna kuwa na siku mbaya ofisini, tumeshindwa kupata matokeo na wenzetu wametumia vizuri nafasi walizopata mwishoni kabisa wa mchezo.
Na naibu waziri huyo katika wizara yenye dhamana ya michezo nchini.